Mwaligani mwanafamilia wa Mtoto Media, kama ni mara yako ya kwanza kutazama video hapa, hakikisha unabonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe. Unaambiwa kwamba Tanasha sasa hivi kuna simu mpya aina ya iPhone macho matatu. Tunaambiwa kwamba ni simu ya kijanja, au sio? Na tunaona amekuwa akipiga picha kupitia simu yake nyingine, ambapo kwa mara ya kwanza tunaona yuko katika iPhone macho matatu. Sasa kwa taarifa nilizopata za ndani kabisa, inasemekana kwamba bibi huyu bwana kwa namna moja ama nyingine ni kwamba hii iPhone macho matatu kwa namna moja ama nyingine ni kwamba amenunuliwa na moja ya wapenzi wake, yani mpenzi wake, na inasadikika kwamba hizi ni dalili ambazo zinaonyesha kabisa kwamba Tanasha sasa hivi kuna mambo ambayo yanaendelea nyuma ya pazia. Sasa yeye mwenyewe hajazungumza chochote, bali ameweza kuweka picha katika upande wa Insta story akiwa ameshika simu yake aina ya iPhone 13 nadhani, na hii iPhone 13 kwa wale ambao hawafahamu bei yake, sikwambie mtu, kwa sababu ni simu ambazo kwa namna moja ama nyingine ni simu ambazo ni za gharama sana, na price yake ni kubwa kweli kweli. Kwanza kabisa hizi simu ni zaidi ya simu nyingine za kawaida, kwa sababu tunaona ni simu ambazo zina uwezo mkubwa sana. Kwanza kabisa internal storage, yani vitu vya ndani. Sasa kabla tujaje kwenye price, na jumla ya GB 128 na RAM 6, au sio? Yani internal storage. Lakini pia kuna zile ambazo zina MB 256, lakini pia kuna zile zina GB 500, lakini pia kuna ambazo pia zina jumla ya ukubwa wa terabyte 1 na RAM 6, au sio? Sasa tunaona ni simu ambazo kiukweli zina gharama kubwa sana, zimetofautiana. Na kingine unaweza ukaingia kwenye Google ukasearch, lakini pia hapa kibongobongo, au sio? Kibongobongo, au sio? Kibongobongo, tunaona kabisa kwamba hizi simu zinauzwa kwa kiasi gani. Hapa kibongobongo bwana, ukiwa na milioni 2,650,000 unaweza kupata hii simu, au sio? iPhone, Apple iPhone 13 Pro Max, au sio? Wameandika is estimated to be sold in Tanzania, kuanzia milioni 2,600,000, japo awali ilikuwa ni milioni 1, yani ilikuwa ni milioni 3. Lakini pia kuna nyingine ambazo zinauzwa milioni 1,950,000. Kwa hiyo ni bei ambazo lakini sasa tunaangalia kwa kule nchini Kenya, kwa wenzetu Kenya zinauzwaje? Kidogo inabidi tuchungulie. Kwa pale Kenya zinauzwa K shillings 110,500, ambayo sasa na milioni 2 hapa. Kwa 100,000 za Kenya na 10,000 unapata hapa kama milioni 2. Kwa hiyo tunaona kabisa kwamba ni pesa ambazo ni nyingi sana, na tunaona kabisa kwamba ni simu zenye ubora wa hali ya juu sana, na pia zinaendana na status pia ya msanii, kwa sababu kama msanii inabidi kidogo umiliki vitu vizuri. Na kwa jinsi ambavyo inaonyesha ni kwamba sasa hivi ameshapata iPhone macho matatu, na inaonekana kabisa kwamba hapo na pia atakuwa anawakimbiza kinoma noma. Lakini sasa inasemekana kwamba Tanasha Donna Oketch sasa hivi anataka kwenda kimataifa. Sasa kwenda kimataifa kidogo inabidi uwe na vitu quality, au sio? Kwa mfano nikuletea hapa update ya Tanasha kununua gari, ana gari yake, au sio? Lakini pia tunaona kuna mjengo pia, au sio? Japo haijajulikana ni mjengo wake au ni vitu kama pengine for rent na vitu kama hivyo. Kwa hiyo sasa hivi tunaona kuna simu pia ameweza kuipata iPhone 13 Pro Max, na ni simu ambayo kiukweli unaweza ukanunua bodaboda na ukafanya biashara.
Ni mtaji mkubwa sana na si wote ambao wanaweza kuweza kuafford kununua simu za namna hiyo. Kwa hiyo kwa sasa hivi tunaona kabisa kwamba Tanasha unaonyesha kabisa kwamba yuko gado kabisa, na tunaona kuna picha zake kadha wa kadha amekuwa akizipiga na inaonyesha kabisa kwamba yuko vizuri, na kuna EP ambayo inatarajiwa na wengi kuja. Kwa hiyo kwa mwaka huu amejiandaa kabisa kuja kufanya kitu kizuri, lakini pia tunaona hata pia timu yake ambayo pia inamsapoti kwa namna moja ama nyingine. Timu yake inamsapoti kwa kiasi kikubwa sana, inamsapoti sana, na kwa namna moja ama nyingine inaashiria kabisa kwamba wana upendo wa hali ya juu sana, au sio? Lakini kingine ni kwamba tunaona pia hata timu Zari nao pia wamekuwa wakimponda kwa namna moja ama nyingine, wakimponda kwamba hana ile figa matata kuliko Zari, lakini pia tunaona kwa namna moja ama nyingine mambo yamezidi kuwa mazuri. Sasa kuna post ambayo aliposti kupitia page moja hivi, inasemekana kwamba alikuwa anasema good morning. Watu wanasema Tanasha need to wake up, analala sana kwa kazi. Anasema let's give her time, don't say what you don't know. Anasema I think we are world as fans or as fans. Entertainment industry has every little window. Do you remember Amani, Avril, Nyota Ndogo? These women were on top of their game. Lakini wanawake break it was hard kurudi. If music is not ready for ready, what about her YouTube behind the scene? Cooking segment, etc. to keep us entertaining as she is finalizing her EP. Huyu anamaanisha hivi kwamba tuna wasiwasi kama mashabiki kwamba katika hii industry ya burudani kuna dirisha dogo, kuna dirisha dogo, na anasema kwamba unakumbuka kama Amani, Avril, kuna Nyota Ndogo, au sio? Hawa ni wanawake ambao walikuwa katika top, walikuwa katika viwango vikubwa sana, lakini sasa hivi baada ya ku break up imewafanya wasirudi kwenye muziki. Anasema kwamba kama muziki haukubali, sasa kitu gani ambacho kiko nyuma ya YouTube channel yake? Haya. Nikisema I think entertainment is not her thing personally. I have accepted her for who is she, a strong principled woman. Mpenda bure. Nikisema no, she has crazy talent, but she mentioned she criticizes herself a lot. Maybe she need time because most big artists in the world did happen overnight. For me, I don't think I like her management. The one she has is lazy as hell. If Tanasha gets the right team, hatutalala. I pray for her daily to find a good team, that's all she need. Maanake ni kwamba inabidi atafute timu ambayo kwa namna moja ama nyingine sisi hatuwezi kulala. Au sio? Na kwa jinsi inavyoonyesha kabisa kwamba timu yake inamfanya awe lazy. Dondosha maoni yako, lakini pia usisahau kusubscribe.